La ilaha illallah. Misikitini yanafanyika uongo, kuna semwaji na kule nako. Sasa mimi niseme hivi kwamba haya mambo jamani, yapo yasije yakakushitueni. Kama masala ya kijana dua anazoendesha, kwanza mimi ninachopongeza kitu kimoja, nimalizie dakika zishakuwa nyingi. Kwanza dua asomi yeye peke yake, dua anasoma yeye na dua anasoma na vijana, si mwasikia wanasoma vizuri kweli kweli. Tatizo husda nini? Husda. Sisi mashehe tuna husda, na kila ambaye aliyojaribu kumzungumzia kijana Firdaus, kila aliyojaribu ukiangalia, wallahi, kila aliyojaribu ukiangalia nyuma na yeye ana kilinge chake. Fuatilieni kila aliyojaribu kumgusa, fuatilieni. Mimi siwajui, lakini ninajua kwa kiroho. Kila alofuatilia, kila alomsema, wewe angalia wa kwanza, awe kasema msikitini, awe kasema kwenye nyumbani kwake, ukiangalia nyuma yake ana nini? Ana kilinge. Fuatilieni wote tarabia. Kwa nini wenye vilinge tu? Kwa nini wenye vilinge tu ndio hivyo? Maana yake huyu mtoto mambo anayofanya amekubalika na jamii. Sasa kukubalika na jamii, mtu anatoka Temeke, mtu anatoka Mkuranga, mtu anatoka Manzese, anatoka kule anakuja huku, maana yake yule mwenye kilinge chake aendi sasa kwa watu hawaendi, wala vipi vya huku. Ataumia umi? Sasa ili arudishe watu wake na yeye apate wale watu, lazima ampe mbwa jina baya ili apate uhalali wa kumuua. Sio tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lazima tuangalie hapa pana vita vilivyojificha kabisa, vita vya kiutibabu, vita vya vituo, vita vya dua, ndivyo vinavyofanyika hapa. Kuweni sana makini. Mimi najua nafuatilia, sio tunaona vizuri? Na kama sio hivyo, fuatilieni mwisho wa picha, mimi kwenye mitandao, mwisho wa picha unasikia mimi ninachosema. Naona kitabu hiki. Hiki ndio kitabu cha sheria kinachofaa kufanyia jambo. Kwa nini watu kitabu cha sheria? Maana yake ufuatwe wewe, ndio maana yake. Mwingine anakuambia mimi ninachojua mimi, ili kutaka jambo hili liende vizuri, watu wafanikiwe, ifanywe hivi, ifanywe hivi. Yaani maana kitaalamu unawahamisha watu, msende huko, njooni. Wewe unafanya mambo makubwa. Kwanza mtoto watu wamuone, wanamuona kwa cover, lakini ndani yake ile chip yake ndio ina maana. Huyo ni kisimamo cha usiku, kisimamo cha usiku. Lazima ujue kwa nini yule mtoto anapata watu wengi sana. Watu wengine wanakuambiaje? Ah, wale wanaokwenda kwenda kule wale wajinga. Eti nyie wajinga nyie? Nyie mna waume zenu wajanja, waume zenu wajanja ndio wanakuhusuni kuja. Uongo? Hivi kama kitu kinakuwa hakifanikiwi, ufanikiwi, utaenda hiyo sehemu? Wewe umeolewa na mume, alafu wewe mume mwenyewe hafanyi nani hii, utaishi naye? Ukiona unaishi naye, si anapatia? Na wewe si unafaidi? Ndio. Sema ni la ilaha illallah. Watu wanapatia kwa mtoto, ana mambo makubwa usiku, anasimama kiamu laili, anasema maneno mazito usiku wakati watu wamelala. Man talaba ula sahala layali, anataka utukufu wa mambo amke usiku, anaamka usiku. Lakini huyu ana desturi, labda watu hawajui, ana desturi huyu ya utoaji. Ya nini? Utoaji. Leo mashehe wengi watakaopewa wao kutoa watu uongo. Huyu anatoa. Man a'ta yuta, anayekuwa na desturi ya kutoa Mungu anampa zaidi. Wewe unataka upewe wewe tu, upewe wewe tu, upewe wewe, utachokwa. Sasa huyu anawapa watu. Watu gani? Kwanza, jambo la kwanza mimi ninachoshuhudia na wengi wanashuhudia, wanachoumia watu. Huyu kwanza mtu wa tariqa, yani mtu wa njia, wa dhikri. Tumeelewana vizuri eh? Za wazee wetu tuliorithi haya mafundisho. Tumeelewana vizuri? Huyu pia ni mtu wa Mtume Muhammad. Ndio maana kila inapopatikana hadhara ya Mtume unamuona, tunamuona tumuone. Anamkimbilia Mtume Muhammad. Anamweza. Na vile vinavyofanyika pale kwa sababu ni vizuri wanaofanya, anawatuza. Ukituza mtuzi yule unamtuza Mtume Muhammad.
Yura, Mwenyezi Mungu anaona pasina kuonyeshwa, akionekana kwamba Mungu anampa riziki, akishampa riziki na yeye anatoa, anawapa watu. Kwa nini asipewe na Mungu? Ndio maana watu wanaumia katika hili. Sasa na Mungu anakusogezea wale watu. Leo unafikiria kwamba Firdausi yeye anadili labda na watu hawa hapa wa Afrika. Huyo na watu chungu mzima. Mimi mwenyewe ndo najua. Huyo na watu nje ya nchi. Watu wanaona kazi yake, watu wanakuja. Sasa unaweza kupiga kelele na hapa na Kiswahili chako, kuna jitu alielewi Kiswahili, anajua Kizungu na Kiarabu, hata maneno yako hataelewi unasema nini. Wewe unapata tabu, povu linakutoka bure, kilemba kikae vizuri, kofia ikae mahala pake. Kapata tabu bure, povu likakwisha mdomoni, utahema, utakufa. Kwa nini ufe? Kila mtu aishi kwa mazingira ambayo mwenyewe anaiyajua, ili mradi hakuna shirki. Sema la ilaha illallah. Sasa kwa sababu watu wanautaa watapewa. Semeni mtoto kautaa. Akiutaka atapewa. Maiki kila mtu anaweza kumiliki maiki. Nasema. Sasa mimi sisemi, ila kuna siku nitakuja. Sasa hayo utakayosema ndio utajua Maulana alikuwa wapi siku zote hujasema. Niseme siseme? Sema inshallah. Mimi ni mtoto wa Temeke, najua mengi jamani. Na nawajua wengi. Unaona bwana, tutasema alafu itakuwa tunajuana sisi mashehe. Mashehe wote wanaozungumza mimi najua vizuri na mimi wananijua, tunajuana nje ndani. Sasa tusije tukasema sema oh baadaye umesema. Ah, nyinyi mnasema sasa. Sasa mkisema sasa tutasema tutasemana. Sasa mimi leo sitaki kusema kitu, ila kuna siku mtasema. Ila nakuombeni msiache kuja katika dua. Dua hizi ni muhimu. Hapa anatajwa Mwenyezi Mungu, katajwa sana Mwenyezi Mungu, katajwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Firdausi nimalizie. Kuna mimi nasikilizaga dondoo kidogo, dondoo. Unajua huyu kinachomuumiza nini? Alafu wewe jasiri wewe ujue. Allahu Akbar. Unajua yale mambo haya angekuta mtu mwingine wewe ushakufa wewe zamani. Lakini huyu ana ujasiri mkubwa kweli kweli, yani kile ikiwasha moto yeye ndo anazidi. Mungu akusimamie katika hayo unayofanya. Unapokosea Mwenyezi Mungu akuongoze, na utakapokosea tutakwambia hapa unakosea, utarekebisha. Unapopatia endelea kupatia. Wanakusema kwa mbali hawakutakii mema, anakutakia mema ni yule anayekufuata. Sema ni la ilaha illallah. Kuna mambo huyu anayafanya, umesikia? Kuna mambo anayafanya. Kwa mfano, anaweza akaenda kwenye mhadhara, akaona baadhi ya vitu kwa muono wake na ujuzi aliompa Mwenyezi Mungu. Mfano, anaweza akatembea akaona pale labda pengine ardhi fulani kuna kitu kimefukiwa, akaona yeye. Nisikizeni vizuri, tunafungia hapa. Na hiki ndicho baadhi wengi wanapiga piga kelele kinachowatesa. Mbona huyu akenda anatoa vitu, huyu kama manyaunyau. Vinafananaje? Mimi sipendagi kumtaja mtu jina lake kwa sababu anamtaja wao. Manyaunyau ana elimu yake na mipango yake na ujuzi wake. Tumeelewana vizuri? Kama yeye huwa anaonaga vitu yeye mwenyewe kwa ujuzi wake, sisi tufuatilii na hatujui. Ila kwanza tukubali uchawi upo, sawa? Na kama uchawi upo, uchawi ni kitu kinachotengenezwa kwa ajili ya kumdhuru mtu, sawa? Ikiwa kuna vyombo vya kisayansi vya teknolojia, kwa mfano wazungu wanaweza wakatengeneza bomu. Wakitengeneza bomu wanakuja wanafukia sehemu yoyote, alafu wanatengeneza muda ili ukifika muda fulani lilipuke. Uongo? Kama hapo nishatulipukiaga mabomu hapo katika baadhi ya balozi, si mnakumbuka? Sasa kwa mfano kama kuna vitu vimetegwa, wakatokea wataalamu wakasema hapana, sehemu hizi tuna mashaka nazo, kwa vitu na ujuzi waliokuwa nao, wakasema sehemu fulani tuna shaka kuna nini? Kuna mabomu. Huwa wanatumia kama vile wanyama waliofundishwa kutegua mabomu, sawa? Kama vile mbwa na wengine wanapita ile sehemu, wanajua pale pana nini, pana tatizo. Kinachofanywa akishajulikana pana tatizo, sio uache, ukiacha kitaathiri. Wanachofanya wale ni kutengua lile bomu lisifanye nini kazi. Hii ni mambo ya kisayansi. Na huku pia vile vile kuna mtu anaamua kutengeneza, akachukua uchawi akasema nyumba hii isije ikauzwa abadan, hivyo vyote itakavyokuwa haiuzwi, linafukiwa dude pale, au hapa biashara isifanyike, inafukiwa dude pale. Sasa kwa sababu kulubu la arifina laha uyun, mioyo ya wajuzi na macho, anaweza kajua pale kuna kitu. Swali, Akiache kuendelee kiendelee kuwatesa watu au akakitoa ili watu wabaki salama? Kitendo cha kwenda kutoa kitu ambacho unajua ni uchawi ili watu wabaki salama, wewe ambayo hakijatolewa kwako na kikuhusu, kinakuuma nini kama sio mwanga na mchawi? Mtume ndo anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema unapoona ubaya, uovu wenye athari, wenye kutisha, jambo la kwanza ondoa kwa mkono. Firdaus kajua pale kuna kitu anakiona, mkono ana. Kwa nini asiende kutoa? Si hadithi tunasoma, tunasomaje hizi hadithi? Kama uwezi kwa mkono, unaambiwa sema, labda kachoka mikono ifanye kazi, jamani pale pana kitu. Si ndo kasema ili watu wafanyie utaratibu kiondoke, sawa? Hakiwezekani, ndio unaambiwa chukia wapi? Moyoni. Lakini kuchukia moyoni ni udhaifu wa imani. Kwa hiyo mikono ipo na kila na mdomo upo, isemwe ikaondolewe. Semeni la ilaha illallah. Kama kwenda kuondoa uchawi sehemu, kama upo kwenda kuondoa haifai na kuharibu, basi hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakufaa, kwa sababu wa kwanza kuondoa uchawi alikuwa yeye. Sio, tunaelewana vizuri? Alirogwa yeye, haraka haraka tu kama moja, alirogwa. Baada ya kurogwa alikuwa hajui kitu gani kinachomwathiri katika maisha yake. Manswari Sunna wanajua, Mabora wanajua, Sunna Jamaa wanajua, Shia wanajua hadithi au kisa hiki cha kurogwa Mtume Muhammad. Baada ya kurogwa alikuwa hajulikani kwamba atafanya nini, ugonjwa wenyewe haujui. Sijui tumeelewana vizuri. Mpaka siku Mwenyezi Mungu akaleta malaika wawili. Wale malaika wamekaa, mmoja kulia, mmoja kushoto. Ukiona sasa mmoja alikuwa kwenye miguu, mmoja alikuwa kichwani, vyovyote atakavyokuwa, lakini walikuja wawili, wakawa wanasemezana kuhusu tukio la Muhammad kuumwa kwake kitandani muda mrefu. Yeye mwenyewe Muhammad hajui, ndio ujue uchawi upo na mtu anapigwa tu. Sasa wale malaika ndio wakawa wanasemezana wenyewe, kumbe kitendo cha kusemezana ndio wanampa taarifa Mtume Muhammad kwamba yeye anaumwa nini. Kwa hiyo jambo la kwanza kujua kabla hujajitibia unaumwa nini. Sio tumeelewana vizuri? Baadaye ndio akaambiwa bwana, ikaenda akafahamishwa, hapana, wewe umerogwa, wewe zimechukuliwa nywele zako na alochukua mfanyakazi wa ndani, uchawi umetengenezwa na Myahudi mmoja wa kike pamoja na wenzake. Kwa hiyo zimechukuliwa nywele zako zimekwenda kufungwa katika vitu Muhammad, na zikanuiwa kabisa kwamba wewe utakaa na ukufie ufie kitandani. Maana yake hawataki kusikia hayo mambo yako ya kutangaza Mungu mmoja, Mungu mmoja. Walipochukua zile nywele wakaenda kufunga katika kalala, wakafunga funga, wakazipeleka katika kisima. Kisa ni kirefu kizuri hiki, ila kutokana na muda wakakichukua wakapeleka kisimani, kisima kirefu. Walipofika wakaenda kisimani, wakaweka, wakachukua na jiwe wakaweka juu yake, wakaondoka. Tumeelewana sawa sawa? Hao wachawi wamemroga nani? Mtume Muhammad. Wale ndio wanamwambia bwana, ndio hivyo. Baadaye akasema sasa kama ishatokea ndio hivyo, huyu ataponaje? Ndio akaambia bwana, jitahidi ufanye vyovyote, watume watu waende kule kisimani wakatoe, wakishatoa walete hapo, alafu utaambiwa jinsi ya kufanya. Kwa nini asema tunyanyua mikono juu usome dua? Angesoma dua mpaka mwisho, asingetoka ule uchawi. Akamtafuta mtu mmoja Zubair bin Awam, Umar bin Yasir na Ali bin Abi Talib. Wangapi hao? Watatu. Ndio akaambiwa nendeni kule kisimani. Ndio wanatoka sogoboa sogoboa sogoboa, kafiri Dausi na watu wake, sogoboa sogoboa sogoboa, wanakwenda mpaka kule kisimani. Walipofika kweli wakakuta vile vile, wakatoa jiwe, wanatoa jiwe, wakachukua vile vitu na vifundo vimefungwa 11, wakaleta kwa Mtume Muhammad. Eh bwana, ndio hivi. Ndio malaika anatoka Jibril, ndio anakuja kumsomea ruqya, ndio ikaja qul a'udhu birabbi nasi na qul a'udhu birabbil falaq, ambaye jumla yake aya zake ni 11, kila aya moja inafungua kifundo kimoja. Qul a'udhu birabbi nasi, twagala maliki nasi, ilahi nasi, min sharri waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljinnati wan nasi. Twagala kidogo pata nafuu. Ingine qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Alivyotoa vile, Wazaramo tunasema pale pale kungusu, ndio akapata nafuu. Sio tumeelewa vizuri hapo? Hakusoma Ayatul Kursiyu wala Yasini.
Someni la ilaha illallah. Kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu bil falaq imemkomboa Mtume Muhammad. Haya, kuna mtu hapa kul a'udhu birabbin nas hajui? Sasa tukiambiwa kwamba vitu vingine vinatoka kwa sura ndogo, mpaka mtu lazima kuna mtu ukitaka ufanye mambo haya lazima usome sana. Hii usome sana inatoka wapi? Hakuna mambo haya. Uwe na imani na yakini. Kwa hiyo tumeona wale wameviona vitu na wakenda wakachukua wakaviteketeza. Kwa hiyo hata mimi nikijua sehemu fulani kuna uchawi nimeuona, kuna jambo baya, lazima nikitoe ili watu wabakie kuwa kama wewe. Leo kuna baadhi ya ndugu zetu wa upande wa pili wenye imani hiyo nyingine hii ya Kiislamu. Kuna mmoja nasikia alipita, alipopita akakuta kuna dude linaning'inia katika soko, kuna ilizi kubwa. Kwa imani yake ile ilizi si haifai, akatoka akaenda akafanyaje? Akaikata, akarudi akaichoma moto. Tumeelewana? Mtu mmoja kana kilemba afana ndevu zake nyingi mpaka hapo karibu na kiuno. Kenda akakata, sasa nimekwenda kuondoa uchawi, nimekuta ile ilizi nimelikata mimi, nimetekeleza sunna. Kama ile umeotoa ni uchawi, ndio yale yale kama anaofanya huyu. Katoka kenda kaona lile halifai, kalitoa kaja kuliteketeza. Ubaya uko wapi? Tatizo kinachomtesa huyu mweusi, nywele zake ngumu, ndio kinachomtesa. Lakini huyu angekuwa nywele zake laini zinameremeta, naye mwenyewe mweupe, mambo ingekuwa oya oya. Sasa tuache chuki binafsi, turejee kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu asimamie lile jambo ambalo yeye analiweza. Man kana lahu quwwa falyatasaddaqu biquwwatihi. Mtume anasema mwenye kuwa na nguvu atumie nguvu zake kutoa sadaka kwa zile nguvu zake. Wa man kana lahu ilmu falyatasaddaqu biilmihi, na aliyekuwa na elimu basi atumie elimu yake kwa kuwasaidia watu. Wa man kana lahu malu, na aliyekuwa na mali atoe sadaka kwa ajili ya kupiga mbele, kusimamia Uislamu ili uweze kuwa mbele. Kwa hiyo huyu Mungu kamjalia kipaji, na sio yeye, wapo na wenzake wengine, sio mmoja, wapo na wenzake wengine, lakini Mwenyezi Mungu ajalie kheri yeye na wengine, kama ilivyokuwa mashehe wako wengi, kama ilivyokuwa mtume, mitume wako wengi, ila Mwenyezi Mungu awajalie, awape hekima na busara, na tuwaombee dua wawe katika njia iliyonyoka, ili waweze kujisimamia wenyewe na waweze kuwasimamia watu kwa maslahi ya Uislamu. Pale tunapokosea tutamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, tunapopatia tutapongezana, tuendelee mbele. Wama alaina illa albalagh mubin. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.